Naam, hii siku ya leo itakuwa ni weekend nzuri kwa wanasimba wote Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Na hii ni kufuatia Simba Sports Club kutoka Tanzania imetinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kibabe na kwa kishindo zaidi, na hii ni kufuatia ushindi mkubwa na mnono wa mabao 6-0 dhidi ya Jwanenggalaxy kutoka Botswana. Na hii mechi imepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, na always Simba huwa wanasema kwa Mkapa hachomoki mtu, na kweli jwanenggalaxy hajachomoka kabisa, hajapata hata bao moja la kujitetea, na mabao yote hayo yamefungwa pamoja na wachezaji mahili na nguli zaidi katika timu ya Simba Sports Club. Dakika ya 7 tu Saido aliweka goli la kwanza, Jobe dakika ya 14 akapachika bao la pili, lakini Kibu Denis dakika 22 akaona kwa nini sipachike bao la tatu, na Chama Clatous Chota Chama JR of course dakika ya 76 akapachika tena bao la 4. Chasambi akaona aongeze bao la 5 dakika ya 86, lakini baada ya dakika kama 2-3 hivi dakika ya 89 Ngoma akapachika goli la 6 na kukamilisha jumla ya mabao 6 ambao wamefunga Simba Sports Club. Lakini pia kwa upande wa jwanenggalaxy hawakuonekana kabisa kufunga bao lolote, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya soka Tanzania imeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika, na ndiyo nchi pekee kufanya hivyo kwenye michuano ya msimu huu. Tunaona tayari Simba Sports Club imeingia robo fainali, lakini pia kikosi cha Young Africans na chenyewe pia kimeingia kwa kishindo katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa kundi B ambapo pia Simba yuko pale ndani, Aseki ndio wapo nafasi ya kwanza wana pointi 11, Simba Sports Club kutoka Tanzania wana pointi 9 na Wydad wana pointi 9 the same kama Simba, lakini pia jwanenggalaxy ikiwa imeshika nafasi ya mkia kwenye huu msimamo wa kundi B ikiwa na pointi 4. Tutegemee chochote kutoka kwa hawa kwa sababu nadhani Galaxy soon anaweza akatoka au tayari anaweza tusiwe naye kwenye hili kundi B kwa sababu tayari akapokea kichapo cha maana kutoka kwa Simba Sports Club. Mwana Simba, unaitazama Kiswahili TV ukiwa wapi? Niambie, dondosha komenti yako hapo. Makopakopa ya kutosha nadhani leo yatatembea zaidi. Kwa hiyo hii ni Kiswahili TV na kazi yetu kubwa ni kuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia sisi tunasema always Simba nguvu moja. Kama vile nawaona wana Simba. Lakini hata speaking of mechi ya leo, of course Simba wamejiimarisha katika kila sehemu, ndio maana wameweza kupata ushindi huu mnono, na mashabiki wa Simba wameendelea kuipongeza Simba kwa kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo. Lakini pia kabla ya mechi wachezaji wote wa Simba waliahidi mashabiki wa Simba kwamba lazima leo tukiingia uwanjani tufanye kitu, na ndio maana hii imetokea kwa namna kama hii hapo. Lakini hata tukifanya uchambuzi kwa haraka haraka katika kipindi cha kwanza mpaka kinaenda kukamilika, Simba tayari walikuwa wameshazidiwa yani kwa ile hali ya umiliki wa mpira, kwa sababu Simba alikuwa na asilimia 48.4, lakini Jwaneng alikuwa na umiliki wa asilimia 51.6. Lakini hata huo umiliki wa asilimia 51.6 haukuwa na maana kwao, ndio maana wakakubali kupokea mabao matatu kwa kipindi cha kwanza. Dakika 45 za kwanza wakapokea mabao matatu, lakini walivyoingia kipindi cha pili jwanenggalaxy wakategemea labda tutarudi kwenye formation na tuweze kuyarudisha hayo mabao matatu, lakini ikawa kinyume, wakapokea mabao tena matatu ya kuongezea na yakamilika mabao 6 jumla. Total shoots on target kwa upande wa jwanenggalaxy zilikuwa 3, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club zilikuwa ni 10. Shot on goal, Jwaneng hawakubahatisha kabisa kupata shot on goal, lakini kwa upande wa Simba shot on target zilikuwa 4 na zote zimezalisha matunda za magori. Kona walizopata Jwaneng ilikuwa ni 1, lakini kwa upande wa Simba zilikuwa ni 2. Faulo kwa upande wa Jwaneng zilikuwa ni 6, lakini kwa Simba zilikuwa ni 4, na yellow cards hakukuwa na hata moja aliyepigwa cards, umeona. Kwa hiyo hii ni bonge la mechi zaidi kwa siku ya leo. Nadhani wana Simba watalala huku wakijiamini kwamba hili taifa ni la kwao. Komenti yako ni hipi kuhusiana na mechi ya leo kati ya jwanenggalaxy kutoka kule nchini Botswana na Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania? Komenti yako ni hipi? Dondosha komenti yako hapo chini. Hizi ni habari za kimichezo, tukutane kwenye update zingine.